Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!
Nashukuru sana.
Idea ya Weupe ilitokana na nini hadi ukatumia title ya Weupe iwe ndo kama jina la nyimbo?
Kulingana ni upande wa pili wa watu ambao walikuwa wanadisiwa. Upande wa pili kama walikuwa ni weusi wanadisiwa, it means hao wanawadisi watakuwa ni weupe.
Weupe.
Yeah, man.
Sasa hii Weupe labda ungeweza kuitafsiri ni weupe design gani unamaanisha? Hawajui kufanya au ni weupe si chochote?
Mimi nafikiri kujua kufanya sio issue. Issue ni kufanya huko kufanya kwako kuwe ni kuna maana, kuna make sense. Kwa hiyo ilikuwa maana yangu ni kuwakumbusha tu kwamba kujua kufanya ni kitu kimoja, ila wakijua kufanya afu wakajua kuifanya kufanya ikawa ni hela, hicho ndo kitu cha msingi.
Miongoni mwa comment ambazo watu wengi wamejaribu kuziona hapa mjini wanasema ulitumwa na weusi kuwajibu wale jamaa. Hebu clear hichi kitu.
Mimi nina zaidi ya miaka 18, mimi siwezi kutumwa. Mimi nina akili. It means kama amenituma basi waliniandikia na mistari.
Yes.
Huko nafikiri ni kulialia na kuogopa. Nafikiri wakutane na weupe iwaelekeze vitu ambavyo vinapaswa kuwaelekeza vya msingi. Hivyo ndo vitu vya msingi.
Sababu asa sababu kubwa ni ipi ambayo ukaamua utumie mabraza kuwekea mgongo kuwajibu wa jamaa? Sababu weusi kama walinyamaza tu.
Sijawekea mgongo, mimi nilikuwa nimejaribu tu kuelezea kwa jinsi ambavyo mimi nawafahamu, kwa sababu mimi nafahamu pande zote mbili, wote ninawafahamu kwa undani. Kwa hiyo kuna muda nakuwa naona jiwe linatupwa huku afu naona halistahili, kwa sababu najua ukweli.
Yes.
Unajua wao wanakuwaga wanajaribu kudanganya mashabiki kwa sababu mashabiki si hawajui. Kwa hiyo mimi kwa sababu nawafahamu nilikuwa najaribu kuongea kama shabiki na kama mtu ambaye anawajua. Yeah.
Ulipita kwenye kilinge na kilinge kilikujenga mpaka ukawa hivi MONTRA.
Sijajengwa na kilinge, mimi kilinge yenyewe kilinikuta ni mkali bro.
Yes.
Yeah, mimi nilipita kilingeni kama kupita kama sehemu zingine. Kupita afu haisababishi. Yaani wewe baba yako kuzingua haisababishi usimchane kwa sababu eti alikuzaa. Hiyo haihusiani.
Yes sir.
Kuchanwa ni kuchanwa kulingana na mazinguzi yako. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo nafikiri ni excuses tu, waende wakasikize weupe pale.
Weupe.
Yeah man.
Kuna baadhi ya diss track zimetoka baada ya kutoa wewe.
Yeah.
Niambie diss track ipi ambayo kidogo kasema inakaribia kufika na Weupe?
Bado sijaona kwa sababu ungekuta nimeona labda ningejibu na mimi, kwa sababu ilibidi nijibu kulingana na ambavyo niliona kwamba yeye jamaa kweli ameniongelea. Nafikiri hawajafanya research za kutosha kama mimi nilivyofanya. Nimefanya research kwa miaka bro kufanya ile weupe. Kwa hiyo nafikiri hata na wao ilibidi wafanye research ya kutosha. Ilibidi kuwe kuna mtu ambaye ananifuatilia na toyo kila siku anakuja kwangu pale ninapoamka ananisoma, anajua maisha yangu, anajua nini, afu aimbe kuhusu mimi.
Yes sir.
Yeah man.
Ulisema ni miongoni mwa watu ambao ulishawahi kumshauri Lunya kutokana na muziki wake unaofanya. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho Lunya au afanye ndo aweze kukaa sawa kwenye game yake ya hip hop?
Mimi nilisema nimewahi kumshauri wapi?
Huyu alisema ni Mex, mshikaji ambaye amefanya ile ngoma diss track yako.
Unasema?
Mex alisema wewe unastahili kushindana na Lunya kwa sababu ni mtu ambaye mnafanana. So yeah, ndo alichokuwa nakimaanisha.
Yeah. Nafikiri kwa sababu sisi mawazo yetu yamekaa kuwaza maisha makubwa zaidi kulingana na kutokuwaza kutofauti na wao ambao wanawaza tukuchana. Unajua? Kwa hiyo lazima inawezekana kweli Lunya labda akawa inabidi nikae naye kwa sababu ni mtu ambaye labda ana focus mbele. Ya, nafikiri alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo kwa sababu wao wameamua kufocus nyuma, kwa hiyo inabidi nisidili nao kwa sababu wao wana focus nyuma. Nafikiri alikuwa anajaribu kudeliver kitu kama hicho.
Okay, sawa.
Yeah man.
Tuzungumzie siku ya leo. Leo ni siku rasmi tunazindua tuzo na tunazindua Mirabaa.
Yeah.
Kwako wewe siku unaizungumziaje?
Yeah man. Ni kitu kikubwa, unajua ni mwanzo mwema. Unajua Tanzania tumekaa muda mrefu bila hivi vitu.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!